Edward Songo, mambo vipi?
Safi.
Pole na hongera kwa mazoezi.
Asante sana.
Sawa, tuambie, tayari mmeshacheza michezo 16 lakini mmefanikiwa kushinda michezo minne tu, mmetoa sare 7, mmepoteza michezo 5. Kwa namna ambavyo ukitazama sasa huo msimamo, unaonaje?
Sio malengo ya timu, lakini tunaweza kusema tulifeli katika plani ambayo tuliwekea sisi na mwalimu katika kupata nafasi hizo, lakini hatujafeli sana kwa sababu raundi ya pili bado ndio kwanza imeanza, tumecheza mechi moja. Naamini tutafanya vizuri katika raundi ya pili ili kufidia pointi ambazo tulipoteza raundi ya kwanza. Ndio.
Na kwa upande wenu ninyi sasa wachezaji, ni kitu gani ambacho mnakaa mnahamasishana kuhakikisha kwamba raundi ya pili mnafanya vizuri zaidi na kuwa katika nafasi ambayo wengi wamezoea kuiona JKT Tanzania?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tuna hamasa ya kutosha, tuna morali wa hali ya juu na Mungu akijalia tutafanya vizuri katika mechi zinazofuata. Pia Mungu naye ashukuriwe kwa sababu yeye ndo waga anatoa tukikutana nani apate pointi, nani alose point. Lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa kupambania alama tatu kwa kila mechi. Ndio.
Malengo makubwa ya mshambuliaji huwa ni kufunga magoli mengi. Na wakati mnaipandisha JKT Tanzania, Edward Songo ulikuwa una magoli mengi na ulihusika pia kwa maana kutoa assist kwenye magoli mengi. Nini ambacho kinazuia kwa sasa hivi?
Na kwanza mwenendo wa timu nao sio mzuri sana, sababu timu ikiwa haifanyi vizuri pia mchezaji anaweza kufanya vizuri pia. Kwa sababu kama timu inaweza kufunga mechi 16 ina magoli 9, najua sio ufungaji mmoja mzuri sana. Kwa hiyo huwezi kuona mtu mmoja ana goli hata zaidi ya 6. Kwa hiyo kwenye timu yetu unaona mtu mwenye goli nyingi ana goli 3 au 3, nahisi kama Captain John Bocco. Na sio kitu kizuri, sio ni malengo yetu washambuliaji, lakini tutakaa sawa, tutaona kipi kinafaa, nani anakaa juu, tutafanya vizuri tupate kufunga magoli mengi zaidi. Ndio.
Na ligi inavyoendelea, wewe unaionaje kama mchezaji?
Ya, ligi ngumu. Ligi ngumu kweli kweli, kila mechi unaokuta ni mechi kama finali. Yaani kila unaenda kucheza naye amejiandaa kugombea alama 3. Kwa hiyo lazima ujiandae vizuri ili ukafanye vizuri kugombea alama 3. Ndio.
Na mechi ambayo unaikumbuka katika zile 16 ambayo unasema hii iliwapa shida sana kwa upande wako kama wewe mshambuliaji?
Kama mimi ilikuwa mechi na Azam, mechi ya kwanza. Ilikuwa mechi ngumu sana sababu tulikuwa Azam alishacheza mechi kama 3 za shirikisho, alafu sisi tulikuwa tunacheza mechi hata moja, ilikuwa Isamuhyo. Kwa hiyo mechi ilikuwa ambayo ilipofika dakika kama ya 60 kuna match fitness wachezaji karibia watano tulikuwa tunakosa, ni kuta muscles zinashika, lakini wenyewe washacheza mechi kama zaidi ya 3, walikuwa wana mwendelezo mzuri. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu sana kwetu na tulipata nafasi nyingi lakini hatukuweza kuzitumia kwa sababu ya hiyo match fitness. Ndio.
Wachezaji mnakuwa mnavaa vitu vingi mnapokuwa mnaingia uwanjani. Mwambia hii shin guard, hii si kitu gani, hii kitu gani. Kazi ya shin guard ni nini?
Kulinda ugoko.
Usifanye nini?
Usiumie. Maana ukigongwa kwenye ugoko sio mchezo. Maumivu yake ni makali sana. Ndio.
Ushe kupata jeraha ukasema kwamba hili, yani ukapata kama kizunguzungu fulani hivi, baadaye unasema narudi sawa.
Sijawahi, nishapata jeraha moja nikatoka uwanjani moja kwa moja. Mawili nadhani. Ya, nilikuwa ni msimu wa mwaka jana, mechi na Mashujaa. Ya, nilipata jana kugongana na kipa Muntari. Na ilikuwa mechi Mashujaa tunacheza Kigoma. Nakumbuka ilikuwa kipindi cha kwanza, yani niligongana na kipa. Nilizinduka hospitali kama saa 1 hivi. Ya, toka saa 10 hadi saa 1.
Toka saa ngapi leo?
Ndio injury ambayo ninakumbuka nilipata kubwa.
Ukasema hii mbona kama siamki.
Ya, niliamka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilivyosimama, lakini na yeye niliamka, lakini nilikuwa Kigoma nikafanyia check up, nikahamishiwa Muhimbili, nikafanya check up, nikafanyia upasuaji wa meno sababu meno taya zilirudi nyuma.
Ndio. Oh, pole sana.
Zikasogea mbele. Baada ya hapo nikaendelea sawa. Na kama unakumbuka nilikuwa navaa maski. Nilikuwa navaa maski kwa sababu nilikuwa na mshipa ulikata hapo. Kwa nikawa navaa maski.
Oh.
Ndio.
Na kwa ninyi wachezaji mpira unapopata injury ya namna hiyo, ni kitu gani ambacho huwa unakiwaza sana kwenye career yako?
Mwingine anaweza kustaafu.
Kwa mimi niliwaza sasa hivi imefika mwisho ni tundike daruga, sababu injuries zinakuwa nyingi. Sasa hivi niache nisicheze, lakini ukikutana na mtu ambaye anakuelezea injury zake yeye ambazo anapata, unaona yes, changamoto zinaweza kawaida uwanjani. Na ukiangalia uwanjani ni changamoto nyingi sana, ni mchezo hatarishi sana, lakini ndio unapendwa na watu wengi. Kwa hiyo ukipata injury, mtu akikaa akikuseto kiakili, unaweza kurudi kwenye fomu yako ile na ukacheza pia. Na kama unavyoona wachezaji wengi wanastaafu wengi duniani kwa sababu ya injury. Unajua mtu akishaona ameumia zaidi ya mara 4 anawaza kumaliza mpira, lakini kikaa na mtu akamwambia, kwani hizi injury za kawaida uwanjani, pumzika, fanya hivyo utapona. Kweli ukirudi na una dominate, unacheza tena kama kawaida. Ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Ndio.
Kwenye timu kuwa na wachezaji ambao tayari wameshacheza timu kubwa, kwa mfano umemtaja hapo John Bocco, kuna Said Ndemla, Hassan Dilunga, hii inakuwa ina maana gani kwa ninyi wachezaji ambao mna ndoto za siku moja kufika timu fulani?
Ina maana kubwa sana kucheza na mchezaji ambaye kacheza timu kubwa. Ni ndoto ya kila mchezaji Mtanzania kucheza timu zile. Sidhani kama kuna mchezaji wa chini ambaye hajawahi kucheza timu zile afikiri kwenda kucheza Simba, Yanga wala Azam. Ni ndoto ya kila mchezaji sababu ni timu kubwa. Tuseme ni majanti timu kwenye nchi yetu. Na sio nchi yetu, sasa hivi ukifika hata Afrika nao kidogo ni wakubwa kidogo. Unaona kila mchezaji anatamani akacheze pale. Wamekuja kwenye hizi timu tunaona ndio wanaishi vizuri, tunakaa nao vizuri, wana upendo hali ya juu, kwa tunajifunza vitu. Kwa hiyo sio wale tu, kumbe hata sisi tunaweza tukafika pale. Lakini time tunakuwa bado inachelewa. Mungu akijalia tutafika tunapotaka.
Mm.
Ndio.
Ukiwa ni mshambuliaji, ni beki gani ambaye ukutana naye ukasema huyu amenipa changamoto sana?
DICKSON Job mbishi sana. Yaani ukimwangalia ile kimo chake na anavyocheza ni vitu vile tofauti. Yaani beki ambaye ukimwona hapo anaweza akapita kiurahisi, lakini akili zinafaili sababu anajijua yeye ni mfupi. DICKSON Job sio beki mrefu sana, ni mfupi, lakini anajua mimi ni mfupi na nina nguvu, kwa hiyo natumia nguvu yangu na ufupi wangu. Kwa hiyo mipira mingi yeye lazima awe kupata kwa sababu anajihami mapema sana. Ndio.
Kwa mabeki wazawa, labda unaweza kuwashauri wachukue kitu gani kutoka kwa DICKSON Job?
Umakini wake ni makini sana akiwa anazuia.
Sawa, na katika swala zima la washambuliaji ambaye unamkubali unasema huyu ana vitu.
Selemani Mwalimu.
Kwa nini Selemani Mwalimu?
Mshambuliaji. Mshambuliaji ambaye amefanya surprise. Unajua ukimwona mshambuliaji hadi mechi zaidi ya mechi ya 8 hadi ya 9 na goli 6. Mshambuliaji mzuri sana. Na ukiangalia hata magoli yake anayofunga, tunasema anafunga magoli mazuri. Huwezi kusema goli likabahatisha. Hapana, anafunga magoli watu ndio dominate, anaenda anafunga kweli. Na kwa watu ndio wanamuona mchezaji mzuri, mzuri sana tena vibaya mno. Kwa hiyo tunatakiwa tuige mfano kutoka kwake, yuko vizuri sana. Ndio.
Tutarajie nini sasa kutoka kwako Edward Songo?
Natarajia mazuri. Kwanza timu yangu tarajia ikae, ikikaa timu sehemu nzuri na mimi nitakaa pazuri. Sababu kwanza timu, pili mimi. Ikikaa timu sehemu nzuri mimi nitafanya vizuri pia. Inshallah.
Kila la kheri.
Asante.